Ya ndiyo, sasa karibuni sana. Tuna kaka Otis tayari, dada Amal yuko hapa, kaka Kori, kaka Pelo na dada Regina. Vile vile dada Maria yuko hapa. Sasa tutaanza mjadala wetu wa kwanza, topic one, gari ni bora kuliko baisikeli kwa kusafiri mjini. Gari ni bora kuliko baisikeli kwa kusafiri mjini. Sasa group 1, group A will argue that the cars are the best mode of transport in the city, while group B will argue that bicycles are the best. Then in our second topic is usafiri wa umma ni bora kuliko kutumia magari binafsi. So group A will be for usafiri wa umma, will argue that public transport is better than private cars, while group B will argue that private cars are better.
Okay, kama we are group A katika mada nitafanya introduction halafu.
Ndio? Yeah, ndiyo.
Sawa.
Okay. Yeah, unataka nini dada Maria? Unataka kusema kitu kingine?
Tu introduction. Mimi nitasema kuhusu mada yetu na nani katika kundi. Sawa.
Nani katika kundi? Okay, katika kundi group A, grupu la A, kundi la A kuna dada Maria, sivyo? Wewe na nani? Dada Maria, unaweza kuniambia wenzako?
Sawa. Ningependa kujitambulisha timu yangu Katika kujadili kwetu.
Ndio.
Mada ya kwanza, kundi la A, tukaanza na kaka Otis, alafu mimi Maria na kaka Kori. Mada yetu ni gari ni bora kuliko baiskeli kwa kusafiri mjini. Kaka Otis, tukaanza na wewe, jaribu kutorudia mabishano tafadhali.
Asante.
Kaka Otis, subiri kwanza, group B kwanza. Group B ni nani?
Why group B?
B ni mimi Amal.
No, I just want them to introduce themselves as well. Group B.
Okay.
Amal.
Oh, okay, sawa. Asante kwa mjadala huu muhimu. Leo timu yangu kaka Pelo na kaka Regina tutakuwa tukijadilia kwamba baiskeli ni bora kuliko magari ya kusafiri mjini.
Asante. Sasa ni kaka Pelo na dada Regina, sivyo?
Ndio.
Asante, asante sana, asante sana. Sasa tunaweza kuanza tafadhali. Tutafanya nini? Sasa kuna dakika 2, sawa? Dakika 2 ya kila timu kuongea na kutoa hoja zao. Hoja ni arguments ama points. Sawa sawa, tutaanza na timu ya dada Maria. Tafadhali mnaweza kuanza tafadhali.
Sawa. Ndio kaka Otis.
Ndio, usafiri kwa gari ni bora kuliko kusafiri kwa baisikeli kwa sababu kusafiri kwa gari ungeweza kuchukua mizigo zaidi kuliko kutumia baisikeli.
Sawa, unaweza kubeba mizigo zaidi kuliko kusafiri kutumia baisikeli.
Ndiyo.
Asante. Kuna hoja nyingine?
Dada Maria.
Okay, I thought maybe one statement or more statement per one person.
Yeah, okay. The main statement, hoja kuu mnaweza kutoa. Ikiwa kuna zaidi unaweza kuongeza tena.
Okay, nadhani hakuna statement nyingine saa hivi. Ningependa kusema statement yangu mjijini.
Ndiyo.
Tunajuana kwamba hakuna njia nyingi za baiskeli kwa kawaida iko katika bustani tu. Kwa hivyo ni kigumu sana kuendesha baiskeli wakati kuna watu wengi karibu na mbele yako, na pia kuna hatari ya kumgonga mtu.
Sawa, kuna hatari ya kugonga mtu. Asante sana dada Maria.
Yani, ya, katika gari ini hata haiwezekani sababu yani kuna sheria.
Ndiyo. Sawa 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 sawa, asante sana. Sawa, katika kundi la ba, yani mna dakika 1 kujibu watu wa kundi la Maria. Ndiyo. Ya, mnaweza kujibu tafadhali.
Ndiyo.
Majibu mweza kuwajibu yani.
Ndiyo, walisema kutumia gari si hatari sana. Walisema hivyo, sikuelewi sasa.
Dada Maria, unaweza kurudia? Kutumia gari si hatari sana unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba katika statement yangu namaanisha kwamba unapotumia gari yani katika njia kuna sheria za njia, pia kuna polisi na huwezi mgongo tu mtu mwingine, na pia lakini unapoendesha baiskeli njiani unaweza nini unaweza unaweza yenye oh my God.
Ninakuelewa sasa, ninakuelewa sasa.
Yani piga chini, yani unaweza piga chini mtu mwingine sababu njiani za watu hakuna sheria, hakuna chochote, hata hakuna njia kwa watu wanaoendesha baiskeli. Yani kama uko katika park tu hamna shida, kuna njia, lakini bado watu wanapenda kwenda kutembea hadi katika njia, na hiyo ni hatari sana yani. Na hawafahamu kwamba wao hawahitaji kutembea ndani ya njia kwa baiskeli. Na sawa, lakini hata hadi park ama unapoenda katika mahali pengine hutaona njia za baiskeli, hutaona yani utapaswa kwenda karibu na watu wanaoenda kwa miguu yao, na hiyo ni hali hatari sana sababu tena unaweza kuangusha watu.
Sawa sawa, muda unaendelea kuisha. Kaka Pelo, unasemaje?
Ya, ninajibu, nitajibu pointi zao. Tutaelewa kwamba kuendesha gari unaweza kubeba mizigo mingi. Pia kuna alama na sheria katika barabara.
Ndio.
Lakini tunadhani kuna msongamano wa magari mengi. Kwa hivyo itakuwa ngumu kusafiri kwa gari mjini kuliko baiskeli, kwa sababu kwenye baiskeli unaweza kusonga haraka mjini kwa sababu haushikiliwi na msongo wa magari.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Je, kuna hoja nyingine kutoka kwenu kaka Pelo?
Ingine pointi.
Ndio.
Ndio.
Another point from our team or from
Yeah, okay. Now, so kaka Pelo umesema kwamba kuna msongamano wa magari, yani ulikuwa unajibu kwamba magari unaweza kubeba mizigo mingi na umesema kwamba kuna msongamano wa magari, hivyo ukitumia baiskeli utasonga haraka.
Yeah.
Na unasemaje kuhusu njia za baisikeli? Dada Maria umesema kwamba hakuna njia za baisikeli kwenye mji. Nyinyi mnasemaje kuhusu hilo? Ndio?
Statement ilikuwa yangu, yes.
Tutasema magari yanayosababisha ajali na sio baiskeli.
Magari ndio yanasababisha ajali na sio baisikeli. Sawa sawa, asante sana. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Regina.
Jina Regina. Asante sana dada Regina. Sawa sawa, tunaendelea na kutoa hoja zaidi kutoka katika kundi la Kaka Pelo. Karibuni tafadhali.
Asante. Dada Maria, unaweza ku
Sawa, kundi la lakini tuko ni kundi la pili, sawa, timu yangu ni ya pili. Sawa, alafu nitajitambulisha timu yangu ya pili kwanza. Mada ya pili kundi la Yes.
Subiri, subiri, hatujamaliza mada ya kwanza yani.
Sawa.
Yeah, hatujamaliza mada ya kwanza. Je, kuna Tunataka
Pole pole. Funga yeah, nadhani tuko sahihi kwa sababu gari ni haraka kwanza, unabeba mizigo alafu vizuri na lina hadhi hata hivyo.
Subiri, yani tulikuwa bado tunasikia hoja kutoka katika kundi la dada Amal. Dada Amal, muna hoja zaidi? Hoja ni points. Muna hoja zaidi?
Ndio. Ndio.
Sawa.
Okay. Asante dada Maria. Timu yangu tutazungumzia faida za baiskeli kwa binadamu, afya zetu na mazingira. Kwanza, magari ni hatari na baiskeli ni salama. Kuna ajali nyingi sana Kwa sababu ya magari, sio baiskeli. Pili, kusafiri kwa basi ni nzuri kwa afya zetu. Unaweza kufanya mazoezi ya mwili na miguu. Tatu, barabara zina trafiki nyingi sana. Kuendesha baiskeli hukusaidia kusonga haraka mjini. Hujakwama kwenye trafiki. Tutajadilia haya zaidi. Asante.
Asante sana, asante. Dada Maria, je, mnajibu nini kina Amal wanasema kwamba magari kuna kutumia baiskeli ni nzuri kwa afya na barabara zina trafiki nyingi. Nyinyi mnajibu vipi? Mnawajibu vipi hawa?
Mimi sikubali kwanza kuhusu trafiki kwa sababu ni shida sawa sawa kwa baiskeli na kwa gari, sababu kama unapoenda kazini, bila shaka kuna trafiki hasa katika jijini ni shida. Lakini unapoenda baiskeli kazini, shida ni sawa sawa, kuna watu wengi, alafu kwa baiskeli huwezi kwenda mbali. Hii ni hasara, na pia kwa baiskeli huwezi kupata usafiri wa umma, yaani huwezi na baiskeli kuingia ndani.
Sawa sawa. Vipi kuhusu afya? Vipi kuhusu dada Amal na timu yake wanasema kwamba kusafiri kwa baiskeli ni nzuri sana kwa afya. Nyinyi mnasemaje kuhusu hilo?
Bila shaka mimi nakubali na hilo, lakini bado katika bustani bila shaka, lakini
Ndio. Sawa sawa, asante dada Maria. Dada Maria, asante sana kwa sababu ya muda tu.
si mjini.
Je, katika kundi lako kuna watu zaidi wangependa kuongea kuhusu usafiri wa magari kuwa mzuri?
Mi sijui nani anataka sema zaidi.
Kuhusu ya afya, kutumia magari kumechosa, kunachosa, kunapa kuchoka sana.
Unasema kutumia gari unachoka sana?
Oh, hapana, pole sana. Kutumia baisikeli.
Sawa sawa, asante.
I have good statement by the way. The last one. Okay. Ukienda baiskeli haina hadhi. Kila mtu atadhani wewe ni maskini.
Hapana, si kweli.
Hii ni kweli jamani.
Ah.
Sisi tunafikiri kupanda baiskeli ni maridadi. Stylish.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana, asante sana.
Na
Vizuri sana, vizuri sana. Basi sawa sawa. Kuna kaka Kori, ungeweza kusema kitu kuhusu mada hiyo yenu ya magari tafadhali?
Ndio. So nafikiri usafiri pole, Nafikiri usafiri wa kibinafsi ni bora kuliko baisikeli. Kisa na maana unaweza kusafiri kwa usalama wakati wa hali mbaya ya hewa. Kwa mfano, siku za mvua, siku za joto sana, siku za baridi na siku za upepo. Wakati wa siku hizi itakuwa vigumu kusafiri kwa usalama kwa baisikeli.
Asante sana, asante sana. Sawa sawa. Kaka Pelo na timu yako, je, mnajibu gani kwa hilo? Kwa hiyo hoja ya kaka Kori?
Nasema baiskeli kuwa nafasi ya wazi, upepo anaweza kusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa, basi asanteni sana. Tutapata sentensi ya mwisho, yani maneno ya mwisho maneno kwa ufupi ya kusema tu hoja zenyu kwa ufupi, yani tunasema closing statement kutoka katika kila timu, yani pengine mtu mmoja kutoka timu ya Maria na mtu mmoja kutoka timu ya dada Amal. Tunaweza kuanza na timu ya Maria, mtu mmoja.
Nani anataka kufunga mada? Ama mimi?
Ndiyo, unaweza kufunga mada.
Sawa. Bila shaka nadhani kwamba baiskeli nakubali ni nzuri kwa afya. Ina faida na ina hasara. Tumeshasema kwamba gari ni bora. Gari unaweza kubeba mizigo, pia unaweza kwenda haraka na unaweza kwenda kwa umbali mrefu kama unahitaji kwenda mbali kijijini ama kazini hata. Na pia kuna faida za baiskeli, lakini mimi nadhani kwamba magari ni bora bado. Sawa?
Sawa, asante sana. Kutoka kwa kina Amal.
Regina? Regina?
Yeah. Hivyo basi kwa kuzingatia manufaa ya kutumia baiskeli kwa miili yetu, barabara zetu na mazingira, tunakuhimiza kufuata mazoea ya kuendesha baiskeli mjini na government zetu kuwekeza katika usalama na matumizi ya baiskeli mjini.
Asante, asante sana, asante sana. Asante sana, sawa sawa. Nitachukua tu dakika moja kuangalia alama za kila timu, halafu nitawaambia nani atakuwa mshindi wa mada hii, kisha tutaelekea katika mada ya pili. Sasa nitachukua dakika moja au mbili tu.
Sawa. Asante.
Asante.
Sawa sawa, basi hapa kuna matokeo tayari ya mjadala huu. Kwanza, yani mshindi katika mjadala huu tunaangalia si kwamba tutaangalia gani bora, tutaangalia kundi hili wamefanya nini, hoja zao ikiwa ni wazi clear, halafu tutaangalia ikiwa watu hawa wametumia Kiswahili katika majadiliano yao. Vile vile tutaangalia watu hawa ikiwa wameweza kujibu wenzao ipasavyo, na mpangilio organization, yani watu hawa wamejipanga vipi kuongea na kujibu maswali ya wenzao. Na mwisho tunaangalia uwezo wa kueleza hoja. Watu hawa wametumia, je, wameeleza kijasiri, wametumia lugha ya upole, na ikiwa wamekuwa na heshima katika mjadala. Sasa kundi la A wameweza kupata alama 97 juu ya 100, na kundi la B wameweza kupata alama 98. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kundi la B wameweza kuibuka washindi wa mjadala huu. Yani ninaweza tu kueleza udhaifu ambao ulitokea baina ya kundi ambalo limepata 97 ni kwamba yani inaonekana katika kundi hili ni watu walikuwa hawajajipanga vizuri, yani ni nani ataongea baada ya mwingine. Kwa mfano dada Maria alikuwa akisema nani anataka kuongea, yani inamaanisha kwamba hamjajipanga vizuri kwa kuweza kutoa hoja. Vile vile kutumia Kiingereza, nimeweza kuangalia baadhi ya watu wa kundi hili mmeweza kutumia Kiingereza katika kuongea, na ilikuwa ni marufuku, yani hairuhusiwi kuongea Kiingereza wakati wa kutoa hoja hizi. Hata hivyo, kila kitu kiko sawa na natumai nawatakia kila laheri katika mada yetu ya pili. Nawatakia kila laheri katika mada yetu ya pili, na tunaweza kuanza mada yetu ya pili. Asanteni. Sasa tutaanza na ndiyo kundi la A, mnaweza kutuelezea, mnaweza kuanza nini? Sawa. Samahani, mada ya pili nadhani tumechanganyika tena. Ningependa kujua nani wako katika kundi la A na nani wako katika kundi la B. Kundi la A kuna nani na nani?
Kuna mimi, Otis, Amo na Regina.
Otis, Amal, Regina. Sawa. Kundi la B?
Kundi la B ni kaka Corey, mimi na Pelo. Mada yetu ni kutumia magari binafsi ni bora kuliko usafiri wa umma.
Sawa, kutumia magari binafsi ni bora kuliko usafiri wa umma. Na A, yani mada ya mazungumzo ya mjadala inasema kuwa usafiri wa umma ni bora kuliko kutumia usafiri binafsi, magari binafsi. Sasa kundi la A linaunga mkono, linasema usafiri wa umma ni bora. Kundi la B linasema magari binafsi ni bora. Private cars are best. Sawa, tunaweza kuanza.
Ndiyo.
Ndiyo? Sawa sawa, basi tunaweza kuendelea tafadhali, tunaweza kuendelea. Kundi la A, karibuni. Mtajitambulisha tu alafu mtaweza kutoa hoja kuu.
Yeah. So tuna furaha kuwa sehemu ya mjadala huu. Timu yangu tuna Amal, Otis na mimi Regina.
Tutabishana kuwa usafiri wa umma ni bora kuliko usafiri wa binafsi. Tunaonyesha jinsi usafiri wa umma unavyofikiwa wa wengi na wengi, jinsi unavyolinda mazingira na jinsi anavyoweza kupunguza masongamano wa mji yetu. Karibu Amal.
Asante sana, dada Regina. Usafiri wa umma ni bora kuliko usafiri binafsi kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni bei nafuu na inafikiwa na watu wengi hata maskini. Wakati huna pesa nyingi bado unaweza kusafiri. Pili, mabasi ya umma hubebe watu wengi kwa wakati mmoja, hivyo kupunguza idadi ya magari barabarani. Hii inapunguzwa msongamano wa magari na utoaji wa gesi hatari kwenye mazingira. Na tatu, na usafiri wa umma kuna vituo vya mabasi au teksi ili usiwapate wametawanyika mjini kama magari ya watu binafsi.
Asante sana dada Amal. Asante sana dada Amal. Sasa tutapata majibu kutoka kwa kundi la ba. Mnajibu vipi hoja za dada Amal? Anasema kuwa usafiri wa basi wa umma ni nafuu, rahisi, halafu ni nzuri kwa mazingira na vile vile wamejipanga, yani hawajatawanyika ovyo ovyo. Mnawajibu vipi kundi la ba?
Kwanza ningependa kusema kwamba kwenye gari uko pekee na unaweza kuwa na familia yako ama na marafiki. Unajisikia huru na vizuri. Inamaanisha kwamba hutaingia katika migogoro au hali mbaya na abiria wengine.
Sawa sawa. Nini kingine?
Ndiyo, kama wanasema usafiri wa umma hupunguza bei. Sisi tunadhani ikiwa idadi ya watu wanayosafiri ni kubwa, itakuwa la binafsi kwa sababu kwa gari la binafsi utakuwa kuwa katika gari moja, lakini kwa usafiri wa umma utaweza kutumia pesa zingi ikiwa idadi ya watu ni kubwa.
Sawa sawa.
Pia
Ndiyo.
Nilidhani dada Regina alisema kusafiri kwa ni nafuu, ndio.
Ndiyo.
Ingawa ni nafuu kusafiri kwa usafiri wa umma, inagharimu muda zaidi ambao ni muhimu zaidi. Ndio.
Asante sana, asante sana. Asante sana Kakori. Vizuri sana basi, tutaendelea na Kundi la kaka Kori, je, nyinyi mna hoja gani kuhusu ya, hebu mtoe hoja zenu tafadhali. Karibuni, mnaweza kutambulisha watu wa kundi lenu halafu mtatoa hoja zenu.
Endelea.
Unaweza kutambulisha kundi letu, dada Maria?
Ndiyo, bila shaka. Kundi letu la pili, mada ya pili, mada yetu ni kutumia magari binafsi ni bora kuliko usafiri wa umma. Tukaanza na kaka Kori na Pelo na mimi.
Asante.
Asante.
Hizi ni hoja zetu kwa mada hii. Kwanza, ukitumia gari binafsi unaweza kuokoa muda kwa sababu unaweza kwenda moja kwa moja unapotaka kwenda. Kwa usafiri wa umma, basi inasimama kwenye kituo mingi, inapoteza muda wako. Hoja ya pili, unaweza kubeba vitu vingi kwenye gari binafsi kuliko kwenye usafiri wa umma. Kama unaenda kununua vitu vingi, itakuwa vigumu kubeba kwenye usafiri wa umma. Hoja ya tatu, ikiwa idadi ya watu wanaosafiri kubwa, ni bora kutumia gari binafsi ili kupunguza nauli ya usafiri wa umma. Sawa, hizo.
Asante sana, asante sana, asante sana kaka Pelo na kundi lako. Kundi la kwanza, nyinyi mna dakika chache kujibu hoja za kundi la kaka Pelo. Wanasema magari inapoteza muda, usafiri wa umma unapoteza muda na mtu anaweza kubeba vitu vingi akiwa kwenye gari la kibinafsi, na vile vile ni bora kutumia gari binafsi ikiwa mko watu wengi ili kupunguza gharama. Mnasemaje kuhusu hoja hizo?
Anasema utachukua muda mrefu kusafiri. Tutasema ikiwa unaamka mapema, utaweza kufika mjini mapema kwenye public transport.
Pia si kweli muda mrefu sababu usafiri wa umma kama matatu ni haraka sana.
Na pia magari yanapikia mizigo mingi, ndiyo yanasababisha ajali kwa mjini.
Magari yanabeba mizigo mingi.
Inabeba mzigo na watu, inasababisha ajali.
Sawa sawa, asante sana, asante sana Dada Regina na kundi lako. Je, kuna hoja zaidi? Kuna hoja zaidi?
Mimi pia ningejibu kwamba gari ni bora sababu hata basi inaweza kubeba mizigo, lakini ukienda mjini mwingine ukienda mjini mwingine kwa basi una kituo au vituo vya basi, yani vituo vya basi inaweza kupatikana mbali mbali na kijiji ama unapoenda na katika gari na kwa gari unaweza kwenda mbali katika mahali unapotaka ama kuokota uyoga hata ama kwa rafiki yako wanaoishi mbali na huwezi kupanda basi kwenda huko, na hiyo ni jibu langu.
Yeah. Jibu nzuri.
Sawa sawa, asante sana, asante sana. Sasa kukamilisha, tunaweza kutoa sentensi ya mwisho, sentensi ya kufupisha hoja zetu, yani sema tu maelezo yako kwa ufupi, hoja zenu kwa ufupi, kila mtu ili kumalizia.
Kaka Otis.
Ndiyo, usafiri wa zote njia, usafiri wa umma na usafiri wa binafsi ni nzuri, lakini usafiri wa umma ni bora kuliko usafiri binafsi kwa sababu ni nafuu, inafikiwa na watu wengi. Halafu usafiri wa umma inazuia msongamano mjini kwa sababu inachukua watu wengi wakati huo huo. Halafu usafiri wa umma unatoa fursa kwa watu wote, maskini na matajiri, kusafiri kwa magari. Wale watu ambao hawana uwezo wa kununua gari yao wanapata nafasi ya kutumia magari.
Asante sana, asante sana. Kwa upande wa kundi la B tunaweza kupata maelezo yenu ya mwisho.
Ndio. Kwa kumalizia, ingawa usafiri wa umma ni mzuri, usafiri wa kibinafsi ni bora kuliko usafiri wa umma. Kisa na maana, unaweza kusafiri kwa hiari yako mwenyewe, hautegemei mwingine, na muhimu zaidi kuokoa wakati. Ndio.
Asante sana, asante sana. Sasa kabla hatujaweza kutangaza washindi wa maelezo haya na pengine kueleza zaidi, ningependa nyinyi wenyewe mnaweza kutoa ushauri kwa mfano watu katika kundi la A mnaweza kutoa ushauri gani kuhusu mada hizi, kuhusu mjadala huu kwa watu wa kundi la B, na vile vile watu wa kundi la B mnaweza kuelezea watu wa kundi la A ushauri, yani advice kuhusu pengine hoja zao, namna wamejieleza katika mjadala.
Tunaweza kuanza na kundi la A. Nyinyi mnaweza kutoa ushauri gani kwa kundi la B? Mtu mmoja tu anaweza kueleza.
Kutoka.
Ndiyo, kutoka A. Mtu mmoja kutoka A anaweza kutoa ushauri.
Oh, kutoka, Okay.
Ndiyo.
Ushauri, oh, ndio, kutoka A.
Ushauri kama feedback?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sawa.
Sawa. Ni Group B alizungumza vizuri. Wao na nisema usafiri, wao wanasema magari binafsi ni bora kuliko usafiri wa umma. Lakini sisi najua hii si kweli, lakini nzuri sana.
Asante, asante sana. Watu kutoka kundi la B, mnaweza kutoa feedback au ushauri kwa kundi la A tafadhali?
Ndiyo. Kundi A wana hoja nzuri sana. Walitumia Kiswahili vizuri, lakini pale na pale walitumia maneno ya Kiingereza. Lakini kwa jumla wana hoja nzuri sana. Asante.
Asante sana, asante sana, asante sana kaka Pelo kwa kuwakilisha kundi lako. Sasa nitaweza kueleza, yaani katika uamuzi wetu hapa kama jaji tumeangalia uwazi wa maneno. Uwazi tunasema ni clarity. Halafu pia tumeangalia matumizi ya Kiswahili katika kuwakilisha hoja, na vile vile tumeangalia majibu ambayo mnajibu wenzenu kwa hoja zao, na tumependezwa sana. Majibu yamekuwa mazuri na ya kupendeza na yenye kuimarisha. Vile vile mpangilio wa hoja zenu, kila mmoja hoja zimekuwa nzuri sana na sisi tumependa. Na uwakilishaji, uwasilishaji, presentation, kila uwasilishaji umekuwa mzuri sana. Uwasilishaji wenyu umekuwa mzuri. Na sasa kundi la A limeweza kupata alama 98 juu ya 100, 98, sawa. Kundi la B limeweza kupata alama 100 kwa 100, na hii inamaanisha kwamba washindi wa mjadala wetu ni kundi la B ambao wanajumuisha dada Maria, kaka Kori na kaka Pelo. Udhaifu tu ambao umejitokeza katika kundi la A ambayo imefanya wapate 98 ni kwamba baadhi ya maneno tumesikia baadhi wakitumia maneno ya Kiingereza, kwa mfano public transport. Tunasema public transport ni usafiri wa umma, na hiyo imeweza kupunguza alama za kundi hili. Na mimi nawatakia kila la heri katika mijadala ijayo, na natumai mtafanya vyema na tutakuwa tunaweza kufanya mjadala kama hii mara kwa mara, na nawapongeza sana kwa kutumia Kiswahili vizuri na ujasiri wenu wa kuongea.
Pengine kuna mtu angependa kusema kitu, tafadhali.
Asante sana. Nani ni mshindi tena? Mimi, kaka
Kaka Kori na kaka Pelo.
Kaka Kori na kaka Pelo. Vizuri sana na nawapongeza guys na nani wengine alishiriki kwenye kujadili, na nawapongeza pia. Nakutakia kila la heri na kuwa na siku njema yani.
Asanteni sana, asanteni sana. Basi rekodi hii tutaipakia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na baadaye mtaweza kuangalia marejeleo. Nawatakia siku njema.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Sana.
Kwaherini.
Kwaherini, kwaherini.
Kwaherini nyote. Yeah.